Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho hupewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea, walio na matatizo mbio wawatatulia. Mola takulipa Obo mazuri unayotenda, takuepusha na moto, peponi utenda ngia.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidia ambao wasiokuwa na dhati. Twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati, twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Shairi ni mwisho wake, hapa basi twasimama. Obo kwenda mbio kwake na kufanya yalo sawa, hiyo ni tabia yake tangu alipozaliwa. Hiyo ni tabia yake tangu alipozaliwa.
Jina lake mtungaji kulitoa sina budi, Bakari Ali Siraji Raufu Ba Abedi, kama uta muhitaji hayuko nawe baidi, kama utamuhitaji hayuko nawe baidi.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Oboni mwenye imani kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa kwa yote
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa niliko niko madrasa ya Tanzil iliyoko Taru, Dafaro Taru. Nimekuja mimi hapa kwa kufikisha amana ambazo kwamba mnazoziona hapa mbele. Kuna amana ya maji na biskuti na queen cake zile zatoka kwa mpenda kheri aliyoko Dubai. Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri. Kisha hapa pia kuna vitabu ambapo kwamba vitabu hivi walihitajia watoto wa madrasa mayatima mnaowaona. Mayatima hawa ilikuwa wana upungufu wa vitabu na hawana yoyote atakayewanunulia vitabu kama hivi. Nimepata amana kutoka kwa ndugu zangu walioko Canada. Ni family iliyochangia, wakanambia kwamba angalia panapostahiki kupelekwa. Nikaona ya kwamba watoto mayatima hawa hawana vitabu vya kuisoma dini yao, basi nimewanunulia vitabu na leo nimewafikishia kwa kila mtoto kupata kitabu kulingana na masomo yalivyo. Bali sitoshe, mimi nilipawa amana baada ya msikiti kama huu kukosa umeme. Wakasema ya kwamba waomba wapate sola. Ni leo niko hapa kwa kufikisha sola mnaoiona pamoja na betri yake na vinavyostahiki kwa sola hiyo kwenye kufanya kazi. Amana hii yatoka kwa ndugu yangu mpenda kheri ambaye kwamba yuko UK. Alipoiona video ya Taru kwa kuwa wahitaji ya sola, kwa yake alionambia, aliniambia kwamba ustadi, nina mingi ambao kwamba sasa hivi niko nayo, Lakini nilipoona ya kwamba nyumba ya Mungu iko giza, nikasema ya kwamba sina budi, wacha niache yangu, lakini niangalie nyumba ya Mungu. Mwenyezi Mungu akujazie kila la kheri kwa hilo. Mwisho kabisa, hapa mnapotizama kuna sound system. Sound system hii imekusanya kila kitu kinachohitajika, amplifier, speaker, mic na kila kitu. Amana kama hii alionitumia naambia ya kwamba yatoka kwa Sheikh Yahya Al-Sharji ambaye kwamba yuko Dubai, kisha na Helping Hands ambao kwamba watoka Pakistani. Kwa hivyo amana hizi ambazo kwamba nimetumiwa mimi kwa upande wa sound system pia iko hapa yote. Kwa hivyo wamekamilikiwa ki sound system na wamekamilikiwa kutokamana na sola na vinavyofanya sola kufanya kazi. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awawekee katika mizani hasanati zenu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hapa niko na kiongozi wao Ustadh Shaban, namkaribisha naye atupe kalimatu shukr. Falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ama kusema kweli, leo ni siku ya furaha, siku ya kushukuru kwa Sheikh Obo na timu yake ambao wametutafutia vya kututafutia kama sola na vitu vingine vingi. Kusema kweli, Ustadhi Obo na wale watu ambao wamejitolea kuleta vitu hivi, inshallah naomba Mwenyezi Mungu tukutane jana inshallah. Ama kweli hii ni area ya Taru, sehemu ambayo inaitwa Duharo. Msikiti huu uko na shida nyingi kama Sheikh alivyotueleza. Bado tuna mengi ya kuomba, na inshallah Sheikh Obo naomba azidi kututafutia, kwa sababu hapa tulipo ni msikitini na ndio madrasa kabisa, na ndio mahali pia ikifika usiku watoto wanaleta matresi zao wanalala hapo. Kwa hivyo inshallah chenye ambacho tunakiomba zaidi, tunaomba Sheikh Obo atutafutie watu waweza kutujengea madrasa hata kama ni klasi moja. Madrasa ya kusoma ndio shida. Kwa hivyo iwapo tutapata mfadhili wa kutujengea madrasa hata kama klasi moja, inshallah tutashukuru, na Mwenyezi Mungu inshallah awape kila la kheri, hasa Ustadhi Obo na familia yake na timu yake na yeyote ambaye amechangia kutoa sadaka kama hii. Inshallah naomba Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, Mwenyezi Mungu awalinde na balaa na familia zao, Mwenyezi Mungu awape baraka, Mwenyezi Mungu awape maisha mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi nimeomba nilete dua tu, kwa hivyo sina la kuongezea isipokuwa ni kuleta dua. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ya man lam yahtaj bayan wa tafsir hajatuna ilayka shan kathir anta a'lam bihi wa basir. Allahumma tamim maqasidana wastur uyubana waghfir dhanbana wa taqabbal a'malana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.